Sema shabaha yetu Simba Sports Club ni kushindana Afrika na kushindana na timu kubwa za Afrika. Na ukiongelea timu kubwa Afrika hauwezi kuisahau kuitaja TP Mazembe.
Kila klabu duniani inahitaji mafanikio, mafanikio ambayo yatakuwa historia na hadhi kwa klabu kwa vizazi vingi vijavyo. Neno mafanikio limekuwa ni neno rahisi sana kutamka, lakini kuyafikia mafanikio halisi inahitaji nguvu na mbinu za ziada. Simba ni miongoni mwa vilabu vinavyoonyesha kuwa na uchu na hicho kinachoitwa mafanikio. Na ili kudhihirisha hilo, itazame hatua waliofikia katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Kuishia robo fainali ni hatua kubwa kwa klabu na taifa. Mafanikio ya Simba msimu huu yameongezea timu za ushiriki nchi ya Tanzania katika michuano ya Afrika, yaani klabu bingwa Afrika na shirikisho. Sasa Tanzania itaingiza timu nne, mbili kwa kila mashindano. Haya ni mafanikio. Tukiachana na taifa, licha ya mafanikio hayo, lakini kikosi cha Simba kimeonyesha udhaifu katika maeneo mbalimbali, hasa aina ya wachezaji waliopo.
Niwashukuru wachezaji wa Simba Sports Club. Kwa namna kubwa sana wamejitolea kwa hali na mali, wamejituma na mpaka leo hii tumefika kwenye hii hatua.
Ukweli ni kwamba wachezaji wa Simba wamejitahidi sana kupambana hadi kufikia hatua waliofikia, lakini kwa kuwa Simba inahitaji kikosi chenye ushindani, hakuna budi kuwaacha wachezaji mizigo na kuwaingiza vipanga wapya. Ili Simba kuwa na ushindani sawa na vilabu kama Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis na TP Mazembe, SoccerData inakuletea wachezaji ambao Simba ikiwanasa basi taji la klabu bingwa Afrika litakuwa lao. Kumbuka wachezaji hawa ni kwa mujibu wa umuhimu na uhitaji kwa kikosi cha Simba na mfumo wa kocha Patrick Aussems kwa kuangalia udhaifu katika maeneo mbalimbali ya kikosi. Hadi sasa ili Simba iweze kukamilika inahitaji wachezaji 8 pekee. Kabla sijakutajia wachezaji hao, kwanza kabisa niweze kukukumbusha kama huja subscribe ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo. Subscribe sasa na kisha bofya alama ya kengele inayojitokeza. Hiyo ina maana kuwa utakuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu. SoccerData ni nyumbani kwa makala, uchambuzi, habari na takwimu zilizoenda shule. Subscribe sasa ili kuungana na familia hii pana kabisa ya SoccerData ili uweze kufurahia na kuburudika habari mbalimbali za kimichezo za ndani na hata nje ya Tanzania. Hadi sasa ili Simba iweze kukamilika inahitaji wachezaji 8 pekee katika maeneo mbalimbali ya kikosi. Eneo pekee lisilohitaji mabadiliko ni eneo la golikipa, lakini maeneo yote yaliyosalia yanahitaji wachezaji zaidi ya mmoja. Tukianza na eneo la kiungo. Kwa aina ya soka la Simba chini ya Mbelgiji Patrick Aussems, eneo la kiungo ndilo eneo nyeti zaidi katika kikosi. Mfumo wa 4-3-3 unahitaji wachezaji wazuri, wabunifu, wanaojituma na wenye vipaji vya kweli eneo la kati. Yaani eneo hili ndilo muhimili wa klabu kuanzia katika mashambulizi na hata ulinzi. Katika eneo hili Simba inahitaji wachezaji watatu pekee, mmoja awe defensive midfielder kumsaidia James Kotei, mwingine awe box to box midfielder na wa mwisho awe winga asilia. Mchezaji wa kwanza kabisa katika eneo hili ni Mapinduzi Elia Balama.
Ama leo ameshuka chini kidogo muda huu Ndumule na sasa Alliance wanacheza mpira ambao tumezoea kuona wakicheza siku zote. Balama Mapinduzi ana balaa huyo, anaonywa Juuko Murshid. Fupi wa kimu, mtaalamu wa kabumbu. Mapinduzi Balama kila akiomba anaitaka tena, kama waamini wenzake hivi, anawekwa chini. Pengine ndio ilikuwa njia pekee ya kumzuia.
Kabisa, kwa sababu ni kijana mdogo mdogo kama unavyosema, lakini shughuli yake inaonekana Kijana huyu mfupi mfupi lakini machachari kweli kweli alikuwa anaingia.
Huyu ni kiungo fundi wa timu ya Alliance. Kwa klabu kama Simba kumpata mchezaji kama Balama ni rahisi sana. Balama amekuwa ni kiungo mtelezo na ni hodari wa ball control na dribbling. Endapo Simba itamnasa Balama itakuwa ni klabu tishio sana, hasa ikiwa na mpira, kutokana na kasi ya kiungo huyo akiwa na mpira. Balama akicheza pamoja na Haruna Niyonzima au Clatous Chama, Simba itakuwa hatari zaidi katika eneo la mwisho la timu pinzani. Kiungo wa pili, Simba inamhitaji mchezaji kama Abulaye Paye Kamara. Huyu ni kiungo wa chini na kuna wakati anapanda kushambulia. Kwa hiyo Kamara kiufupi ni box to box midfielder. Kamara ni mgine anayecheza katika klabu ya Horoya ya huko kwao. Ana miaka 23 na mkataba wake unamalizika mwezi wa 6 tarehe 30 mwaka huu. Kamara anaweza kucheza nafasi tatu tofauti, nazo ni beki wa kati, kiungo wa ulinzi na kiungo wa kati. Rekodi za kiungo huyu mkata umeme katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na ligi za Guinea ziko vizuri kiasi cha mchezaji anayestahili kusaidiana kwa karibu na Kotei kuijenga Simba mpya yenye uchu na mafanikio. Kamara ni mzuri kwa kupiga tackling zenye mafanikio, kukokota mpira na kupiga vyenga, kupokonya mipira ya one against one na kupiga pasi ice cream, pasi ndefu na pasi fupi. Kumpata kiungo huyu kuna faida mbalimbali. Kwanza, bado ni mdogo. Ana miaka 23 pekee, hivyo Simba wanaweza wakamtumia katika mipango yao ya muda mrefu. Pili, ni kiungo hodari ambaye anaonekana kuwa na uchu wa mafanikio na kiukweli akiwa uwanjani unahisi kabisa una mchezaji ambaye anaweza kubadili matokeo muda wote. Mbali na kiungo wa chini, Simba inamhitaji winga mmoja mwenye uwezo wa kufunga pia. Kutokana na mfumo wa Aussems, unamhitaji winga mmoja machachari ambaye atakuwa na uwezo wa kufunga na kasi ya kushambulia. Ukiachana na Rashid Juma aliyopo kwa sasa, lakini Simba inahitaji winga mwingine ambaye mwenye uwezo wa kucheka na nyavu. Kwa mfano, Rashid Juma ni mzuri hasa zaidi akiwa na mpira, wakati akiukokota, akipiga vyenga kwenda mbele, lakini si mzuri katika ufungaji. Hivyo Simba inamhitaji kiungo mshambuliaji wa pembeni, yaani winga mwenye uwezo zaidi ya Rashid Juma. Bila shaka Kasengu Kazadi Kilumba huyo anastahili zaidi. Ni winga mwenye kasi ya ajabu, anajua kuendana na kasi ya mchezo. Ana uwezo wa kuingia na mpira hadi eneo la kati, yaani ana uwezo wa kufanya diagonal runs. Pia anajua kucheka na nyavu. Ni rahisi kumpata mchezaji huyu kwa sasa. Ni mchezaji wa AS Club Vita ya Kongo. Bila shaka hata Simba wanamjua vyema. Licha ya kujiunga na klabu hiyo mwaka jana akitokea klabu Motema Pembe ya huko huko kwao, lakini pesa inaongea zaidi. Kiufupi, Simba inahitaji kufanya mabadiliko katika eneo la kati na wanahitaji winga mmoja, kiungo mkabaji mmoja na box to box midfielder mmoja. Usisahau part 2 ya mfululizo wa makala hizi za wachezaji wanaostahili kusajiliwa na klabu ya Simba ili kuifanya klabu yenye ushindani sawa na klabu zingine zilizopiga hatua zaidi barani Afrika. Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako. Unahisi wachezaji hawa watatu katika eneo la kiungo, Kasedu Kazadi Kilumba, Mapinduzi Balama pamoja na Abulaye Paye Kamara wanastahili kuchezea Simba, na je, wanaweza wakaleta mabadiliko kama ambavyo SoccerData inavyotarajia? Bila shaka utatoa maoni yako hapo chini. Hadi siku nyingine, kwa heri. Usisahau kuangalia part 2.